Nawashukuru kwa kunipa heshima hii kubwa ya kuwa sehemu ya siku ya leo ya vikoba ya Buta Vikoba Endelevu. Buta Vikoba ni taasisi ambayo mmeeleza tangu ilivyoanzishwa, mafanikio yake kuanzia watu 150, vikundi vitano mpaka sasa kuwa na vikundi 314 na wanachama 9420. Hongereni sana. Nimeona namna taasisi yenu ilivyojipanga. Mmefanya mambo mazuri makubwa kwa umakini mkubwa na mmepata mafanikio makubwa. Leo hii naambiwa mna mtaji wa bilioni 1,105,931,000. Hongereni sana. Lakini pia nimeambiwa mafanikio haya yanaendelea kupatikana kupitia Buta. Mfano mzuri ni hivi leo kufanikiwa kutoa pikipiki 40 zenye thamani ya shilingi milioni 107 kwa vikundi tofauti na mashine 5 za kubangulia korosho zenye thamani ya shilingi milioni 1,680,000 kwa vikundi vya Newala, na vyote hivi vinagaiwa pia leo. Pia taasisi imeweza kutoa ajira kwa vijana 100. Niwashukuru kwa kushirikiana na serikali kusaidia kutoa ajira hizi. Katika changamoto zenu mmeeleza kuhusu mikopo inayotolewa na manispaa, na nyinyi hapa mna vikundi mbalimbali na mkuu wa wilaya ndo mlezi wenu, ameeleza vizuri. Sasa tabidi tuandae kikao na wakurugenzi wa mkoa wote wa Dar es Salaam na wakuu wa wilaya kuangalia akina mama hao walio wengi kila wilaya waweze kupata mikopo hiyo, lakini pia na maafisa maendeleo ya jamii wanaosimamia hiyo mikopo. Sisi tunaofanya haya yote ya kuitikia wito kuja katika hafla kama hizi, sisi tunabeba maono ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Anawathamini sana wanawake wa Tanzania. Anatambua jitihada na mchango wenu mkubwa katika shughuli zenu zote mnazozifanya. Ndio maana mimi nimeacha shughuli zangu zote kwenda na maono ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha tunawaunganisha wanawake hawa na wapate fursa za kiuchumi katika maeneo yetu. Kwa hiyo nataka niwape tu salamu kwamba niko hapa nikiakisi maono ya Mheshimiwa Rais, na yote niliyoyasema ndio maelekezo yake kuhakikisha kwamba vikundi hivi vinapata fursa hiyo. Kwa hiyo sisi tuko serious na hakika hatutowaangusha. Mmeeleza mafanikio mengi makubwa, lakini nataka niwashauri na kuwaasa mambo yafuatayo. Moja, ushirika, umoja, vikoba vitakufa, havitofanikiwa kama mtaruhusu majungu na fitina. Si kila mtu anafurahia umoja wenu, si kila mmoja atapenda mafanikio yenu. Fitina, uongo, majungu ndio kansa ya kuua ushirika wote ule. Kwa hiyo niwaombe sana muendelee kuwa wamoja. Umoja ni ushindi. La pili, ushirika wowote, umoja wowote uendeshwe kwa uwazi. Nyie mmeshaweka utaratibu wenu wa kuendesha shughuli zenu kwa uwazi, endeleeni hivyo. Kufanya kazi kwa uwazi kutawafanya watu vijino pembe na fitina washindwe. La tatu, ndio maana nasema mmejipanga. Nilikuwa nataka kuwasisitiza kuhusu mafunzo. Sasa hapa mafunzo yapo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba nyie, ninazo taarifa Mafunzo mnao mazuri, na mnapochukua hela au kuweka mna mipango. Hilo ndo jambo muhimu sana. Maana kuna mtu mwingine vikoba vingine anavunja anaenda kucheza mwali. Hapana. Huyo hana mipango. Kwa hiyo kuwa na mipango, unachukua unaweka hela yako, una hisa zako ukiwa na mipango. Hilo ndo jambo la msingi sana. Na mikopo mingi imefeli kwa sababu watu hawana mipango. Na hela bwana, shetani. Yaani unaweza kuwa na hela, ulishapumzikaga hata kupata vitu, anakwambia unajua wewe ni mtu muhimu sana. Hivi wewe wakukaa nyumbani usipate bia mbili wewe? Hela hiyo inakusumbua. Unainuka, unafika eneo, unaanza ya kwanza ya pili, anamwambia hivi wewe kweli wakurudi mapema hivi wakati hela unayo? Kwa hiyo hela kama hujaiwekea mipango utaipoteza. Lakini pia nidhamu ya matumizi, mapato na matumizi ni jambo la muhimu sana. Lakini nataka niwahakikishie na kuwatia moyo, lazima uanzie mahali. Ogopa sana kupewa mtaji mkubwa, kwa sababu kuuhangaikia huwezi kuwa na akili ya kuutunza. Lakini ukianzia padogo, unavyoendelea kukua utakuwa na nidhamu ya pesa. Kwa hiyo jipige kifua kwamba wewe ni mtu jasiri, unaweza, na safari uliyoianza itaboresha maisha yako mbeleni.